Naam, ni shabiki raia wa Simba Sports Club aitwaye GB64. Hapa anaelezea namna ambavyo Young Africans inanufaika na uwepo wa Simba Sports Club ndani ya hii nchi, na anasema kwamba Young Africans imekuwa ikisajili wachezaji wengi kutokana na mchango mkubwa ambao wanaofanya Simba Sports Club. Yani hapa kwa kifupi tu ni kwamba Simba Sports Club ni scouting wa Yanga. Ni hili likoje? Na pengine GB64 ameelezea mengi sana kuhusiana na hoja hii akisema wachezaji wengi ambao wamekuwa wakisajiliwa na Yanga ni wachezaji ambao pia waliwahi pia kuwaniwa na Simba Sports Club kama si of course kumalizana kabisa na Simba Sports Club. Hapa anazungumzia baadhi ya wachezaji, anamzungumzia Stephane Aziz Ki, huyu nyota aliyetoka pale ASEC Mimosas kujiunga na Young Africans, na ni nyota ambaye alionekana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba Sports Club ilikutana na ASEC Mimosas katika michuano hiyo, na hivyo basi Young Africans ikapata kufahamu au ikapata kumuona na kuhitaji huduma ya mchezaji huyo kiungo nyota wa Ivory Coast na kiungo nyota wa Ivory Coast, na of course ni mmoja kati ya wachezaji wazuri wa Burkina Faso. Sorry, huyu ni kiungo nyota Burkina Faso, ni mchezaji ambaye ni mzuri kwa kweli, na Young Africans ilimuona mchezaji kwa mara ya kwanza kabisa katika michuano ya klabu bingwa ambayo Simba Sports Club ilikuwa inamenyana na ASEC Mimosas, na ndio maana nafikia hatua GB64 anasema ya kwamba usajili ama Simba Sports Club ni scouting wa Yanga, yani Yanga imekuwa ikipata wachezaji wengi kupitia Simba Sports Club. Si huyo tu, yupo pia mchezaji hapa anamzungumzia Magic Okra, Augustine Okrah, anamuita the Magic Man, naye yupo sasa hivi tunavyozungumzia, yupo ndani ya kikosi cha Young Africans na ni mchezaji ambaye aliwahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba na of course akionyesha performance ya hali ya juu sana, uwezo mkubwa sana wa kulisakata soka, na of course Young Africans wakaona huduma yake na wakahitaji huduma yake. Hapana shaka ni mmoja kati ya wachezaji wazuri pia ambavyo kama ambavyo nimekujuza hapo awali, mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV, ifahamike ya kwamba wachezaji hao wawili ambao nimekutajia hapo, Stephane Aziz Ki lakini pia Okrah Magic na wachezaji ambao walishawahi kuwaniwa na Simba Sports Club. Mmoja alishawahi kuitumikia Simba Sports Club, mwingine ndiye ambaye alionekana katika michuano ya klabu bingwa ambapo Simba ilikuwa inacheza na ASEC Mimosas, na ndipo ambapo jicho la usajili la Yanga likaona kwamba kuna haja pia ya kupata huduma ya Stephane Aziz Ki. Na mchezaji mwingine ambaye pia Young Africans hivi sasa wanapigania na wanahitaji huduma yake basi ni mchezaji Clatous Chota Chama, huyu mwamba Lusaka, mmoja kati ya nyota ambao pia hapana shaka wamekuwa wakionyesha uwezo mzuri, ability kubwa ya kulisakata soka, na hivi ambavyo tunazungumza hivi sasa mimi na wewe, ifahamike ya kwamba Clatous Chota Chama yuko mbioni kujiunga na Young Africans. Ni mchezaji mzuri na of course ni mzuri kweli kweli, na hapana shaka ni katika moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora katika ligi ya Tanzania na tangia tu amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Ukweli na uhalisia ukoje juu ya usajili wa Clatous Chota Chama kutoka Simba Sports?